Bado nipo kwenye Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, na sasa hivi nipo na Dr. Josta Elo Nzilano kwa ajili ya kuzungumza, ukiachana tu na elimu ambayo inatolewa pale, programs tofauti, ni huduma gani zingine ambazo zinapatikana katika chuo hiki kishiriki cha elimu Dar es Salaam ambacho kinapatikana Temeke Chang'ombe, karibu kabisa na uwanja wa mpira wa miguu wa Benjamin William Mkapa. Shikamoo.
Marhaba.
Karibu, hongera sana bwana kwa kuwepo kwenye maonesho.
Asante sana, asante sana.
Hizi ni teuzi hizi. Ni wengi, lakini kupata wewe nafasi sio kitu cha mchezo.
Yeah, okay, ni fursa adimu kidogo kulingana na watu wako wengi. Yes.
Ukiachana tu na kwamba mtu ile perception ya watu nje ni kwamba DUCE ni ualimu tupu. Mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na huduma ambazo zinaweza kupatikana katika chuo chenu hiki kishiriki cha elimu Dar es Salaam, kwamba ukiachana tu na kwamba tunafundisha ualimu, tunafundisha nini, ni huduma gani zingine ambazo jamii hazifahamu?
Asante. DUCE ni zaidi ya ualimu pia. Huduma zingine ambazo zinapatikana hapa ni kwamba kwanza, kuna wataalamu wengi wa field mbalimbali. Kwa hiyo wanapenda kutumia utaalamu wao pia kutoa huduma za kitaalamu, huduma elekezi za kitaalamu kwa jamii juu ya masuala mbalimbali ambayo wanaona kabisa kwamba jamii inahitaji msaada. Kwa mfano kuna huduma za elimu. Kuna watu ambao wanakuwa wamekosa fursa pengine ya kutaka kuingia kujifunza kwenye vyuo na kutokana pengine na kosa fursa za kutokuwa na hela, uwezo. Kuna kozi fupi fupi ambazo zinatolewa na chuo kwa ajili ya kuwawezesha watu kupata ujuzi ambao wanaweza wakajiajiri. Kwa mfano kuna kozi zinazohusiana na masuala ya kompyuta zinapatikana hapa. Kuna kozi zinazohusiana na masuala ya lugha, kuna lugha ya Kichina zinafundishwa hapa, Kifaransa zinafundishwa hapa, kozi za Kiingereza zinafundishwa hapa.